Zunguka. Aha, zunguka, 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 zunguka. Woo! Aha. Aha. Woo! Piga vigelegele. Kama una furaha, mimi ninayo furaha. Kama wewe furahi, mimi mwenyewe nafurahi. Kama wewe ushangilii, nashangilia mwenyewe. Kwa sababu najua kuna wema wa Bwana. Wema upo umenizingira, wema umenizingira, wema umenizingira, wema umenizingira, wema umenizingira, wema umenizingira, wema umenizingira. Rakapashatatata. Amen. Mwambie mwenzako kama ufurahi, nafurahi mwenyewe. Mwambie kama ushangilii, nashangilia mwenyewe. Maana Yesu akasema msiposhangilia akainua mawe haya yatashangilia kwa niaba yenu. Kama ushangilie Bwana akainua mawe yamshangilie Mungu aliye hai. Shangilia kwa Bwana kwa ajili ya Yesu. Wema wa Bwana umenizingira zingira. Amen. Majeshi, majeshi. Naomba tukae. Naomba tukae. Wewe waza kwa mfano mtumishi wa Bwana Filomena. Filomena ambaye kufanyia operation, amen amen. Kapita kwenye kipindi kigumu, lakini mpaka leo yuko salama na survive. Mkono pacha mkono. Makofi kwa mtumishi wa Bwana hapo. Nini? Kwa sababu ya wema wa Bwana. Kwa sababu ya wema wa Bwana. Unajua unaweza ukapita kwenye mazingira magumu sana, lakini hufi. Ukapita mazingira mabaya sana, lakini hauangamii. Unapita mazingira ya kutisha sana, lakini unashangaa uko salama. Wakati mwingine unashangaa, wakati mwingine unafikia tu unakata tamaa kabisa. Unakuta Mungu anamkamata mtu anamleta kwako, anakutia moyo, anakutia moyo, unashangaa unapata nguvu tena, unasimama, unasonga mbele. Unafika kawaida, kumbe huo ndio wema wa Bwana. Huo ni wema wa Bwana. Hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikie toba. Hapendi uende motoni, hapendi uende kuzimu, anataka ufikie toba, uingie mbinguni kwa jina la Yesu. Pokea wema wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea wema wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea wema kwa jina la Yesu. Pokea wema kwa jina la Yesu. Wema kwa jina la Yesu. Pokea wema kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Tunaishi kwa sababu ya wema wa Bwana. Mungu akikufungua macho yako ya rohoni uone wanaopanga mikakati wa kuue, ungeogopa. Yaani ungeogopa. Ungekesha kanisani, ungeamkia kanisani, ungeamkia kanisani, ungekesha kanisani, ungeamkia kanisani, na watu wakikwambia mbona wewe nyumbani kwako, ungesema aisee, wema wa Bwana uko juu yangu. Huko mtaani wamejaa nyoka, wamejaa wachawi, huko mtaani wamejaa watu wa ajabu, huko mtaani wananiwinda niangamize, wananiwinda niue. Kwa hiyo bora nikae nyumbani kwa Bwana, bora nikae nyumbani kwa Bwana, bora nikae nyumbani kwa Bwana, niko salama nyumbani kwa Bwana. Rakapo shakatatata, hey kapo shakatatata, hey kapo shakatatata, hey kapo shakatatata. Amen. Ni wema wa Bwana, ni wema wa Bwana. Usiogope wewe unayepita kwenye mazingira magumu. Usiogope wewe ulio mgonjwa. Usiogope wewe ulio mjamzito. Usiogope kabisa. Mungu atakuvusha salama. Mungu atakupigania. Usiogope kabisa. Ungeshafariki zamani sana mpaka leo, kwa sababu wema wa Bwana uko juu yako. Anakulinda kila siku, anakutetea kila siku, anakupigania kila siku. Usiogope kwa sababu yao. Wema wa Bwana uko juu yako. Usifadhaike. Wema uko juu yako. Utapita salama, utashinda salama, utashinda salama, utashinda salama, utazaa salama. Usiogope kabisa. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Akapashatatata. Amen. Haleluya. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 3, Maombolezo sura ya 3 na ule mstari wa 31 hadi 33 imeandikwa, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Naona mambo haya? Moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu hapendi uwe na huzuni. Mungu anataka ufurahi. Mungu hapendi usikitike. Mungu anataka ufurahi. Mungu hataki kabisa kukuona unatembea huko umehuzunika, unasononeka, unakosa amani, unakosa furaha. Mungu anahuzunika na yeye. Anasema mwanangu ana huzuni sana, mwanangu hana furaha, mwanangu hana amani kwa sababu ya fulani. Anapiga maadui zako. Usiogope kabisa, songa mbele. Mungu yupo, atakusaidia. Usifadhaike, Mungu yupo, atakusaidia. Usiogope, songa mbele. Yesu yupo, atakuinua. Usiogope, songa mbele. Mungu yupo, Mungu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, atakusaidia kwa jina la Yesu. Amen. Unakaa mwambie usiogope. Mtikise mwambie usiogope. Mungu yupo anakusaidia. Mwambie usiogope, Mungu yupo, atakutetea, atakuinua, atakupigania, atakuponya, atakubariki. Usiogope kabisa kwa jina la Yesu. Amen. Sikiliza, mzazi gani ambaye anafurahia mwanaye akiwa anateseka? Mzazi gani ambaye mwanaye akilia kwa ana uchungu, hana furaha, afu mzazi anachekelea? Ongezeni huyo. Umempiga padogo, ongezeni tena. Mzazi gani? Mzazi mwenye akili timamu na mwenye upendo wa kweli anapoona mtoto wake analia au hana au amekaa kihuzuni huzuni, mzazi anachanganyikiwa. Uongo. Mzazi, wazazi mko hapa, wazazi mko hapa. Mko wazazi? Mzazi anapoona mwanae hachangamki, amekaa amezorota, mzazi hana amani. Atamshikashika, atamshikashika. Mwanangu nini mwanangu? Mwanangu, mwanangu nini mwanangu jamani? Jamani mwanangu nini? Mama fulani, mama fulani. Njoo huko mwanangu simuelewi. Jamani uongo. Sasa ikiwa nyinyi mnakuwa namna hii, je, Mungu aliyewaumba na kuweka duniani, Mungu aliyeweka duniani, yeye si zaidi zaidi, yeye anawapenda zaidi, yeye anawahurumia zaidi, yeye anawatetea zaidi, anawapenda zaidi. Usiogope kabisa. Mungu anakupenda, Mungu anakuinua, Mungu anakuponya, Mungu anakutetea, Mungu anakupigania. Usiogope kabisa, kwa sababu maneno yao wanaongea mabaya kwa ajili yako. Usifadhaike kabisa. Wanakutukana, usiogope kabisa. Wanakudhihaki, usiogope kabisa. Wanaongea mabaya, usiogope kabisa. Wanakupiga vijembe, usiogope kabisa. Wanafanya uchawi, usiogope kabisa. Wanakuloga, usiogope kabisa. Wema wa Bwana uko juu yako. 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 Usiogope kabisa kwa jina la Yesu. Usiogope. Wow! Usiogope. Mama usiogope. Mtikise wewe, usiogope. Wanaokupiga vita hautawaona tena, hautaona tena, asema Bwana. Wanaokupiga vita hautaona tena, asema Bwana. Wanaokupiga vita hautaona tena, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Amen. Mimi nafurahi kwa sababu wema wa Bwana uko juu yangu. Mimi nafurahi kwa sababu najua Bwana alikonitoa na mpaka hapa niliko. Najua ni wema wa Bwana aliyenileta hapa, ananipeleka na pale, atanitoa pale, atanipeleka pale, atanitoa pale, atanipeleka na pale, atanitoa pale, anapeleka na pale. Hey, wema wa Bwana anakuinua, wema wa Bwana anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua. Amen. Wema wa Bwana. Mwambie mwenzako wema wa Bwana. Mwambie mwenzako wema wa Bwana. Mwambie wema wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninapiga wale wote wananifuatilia kwa ubaya. Napiga, nafyeka, nasambaratisha wale wote wananifuatilia kwa ubaya, na wafyeka kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Yeyote anayefanya vita juu ya afya yangu, juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu, juu ya biashara zangu, juu ya kazi yangu, juu ya ofisi yangu, Na wafyeka kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Imeandikwa, basi twaeni upanga wa Roho, basi twaeni upanga wa Roho. Ninatwaa upanga wa Roho na wafyeka wote, na wafyeka wote, na wafyeka wote wanaozuia maisha yangu, wanaozuia biashara yangu, wanaozuia nisifanikiwe, wanaozuia nisimiliki, na wafyeka wote kwa jina la Yesu. Na wafyeka wote, na washambulia, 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 na washambulia wanaozuia nisiolewe, wanaozuia nisioe, wanaozuia nisizae, wanaozuia nisimiliki, wanaozuia nisiendeshe gari, wanaozuia nisifanikiwe, na washambulia wote, na wafyeka wote, na wapiga wote, na washambulia wote, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na washambulia wote kwa jina la Yesu. Amen. Wamesahau kwamba wema wa Bwana uko juu yako. Wamesahau kwamba Mungu wa mbingu na nchi yuko na wewe. Wamesahau, wanakwenda kwa Kalimanzira kufanya uchawi kwa sababu yako. Wanakwenda kwa manyaunyau kuloga ndoa yako, kuloga biashara zako, kuloga nyumba yako. Wamesahau kwamba wewe juu yako kuna wema wa Bwana wa kuzingira. Wamesahau kabisa. Wanafikiri upo upo tu. Wanafikiri yani kama kuku asiyekuwa na mama. Wanafikiri ni kama mtu asiyekuwa na Mungu. Hawajui kwamba Mungu aliye hai yuko upande wako. Mungu mwenye nguvu yuko upande wako. Mungu aliye hodari yuko juu yako. Wamesahau kabisa kwamba juu yako kuna wema wa Bwana umekuzingira. Watashangaa na pigo moja baada ya mwingine. Watashangaa na pigo moja baada ya mwingine. Watashangaa wanaweka magogo yao unavuka, wanajenga ukuta unabomoka. Watashangaa wanaweka vizuizi unapasua. Watashangaa wanakuzuia uzuiliki. Watashangaa unakwenda tu, unakwenda tu, unakwenda tu, unakwenda tu. Watashangaa unaolewa. Watashangaa unavaa shela. Watashangaa unafunga ndoa. Watashangaa unazaa. Watashangaa unamiliki. Watashangaa, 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 watashangaa. Amen. Watashangaa huyu mtu alogeki, tunamfunga na kwenda tu, tunamzuia na kwenda tu, tunamzuia na kwenda tu, tunaweka magogo na luka, tunajenga ukuta na bomoa. Huyu mtu aina gani? Kumbe amesahau kabisa juu yako kuna wema wa Bwana na kuzingira. Kumbe anasahau uko wema wa Bwana, uko wema wa Bwana, uko wema wa Bwana. Wala hajui uko wema wa Bwana. Rafiki yangu, uko wema wa Bwana. Rafiki yangu, uko wema wa Bwana, uko wema wa Bwana. Usiogope mwana wa Mungu, usiogope mwana wa Mungu, usiogope mwana wa Mungu. Juu yako uko wema wa Bwana. Yesu anakulinda, Yesu anakutetea, anakupigania, anakushindia. Usiogope kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Pokea wema wa Bwana kwa jina la Yesu. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Sasa basi, naomba nisikize vizuri sana. Nataka niende mwisho mwisho kumalizia nikuombee. Sikiliza. Kwa nini tunasema wema au kwa nini tunajifunza wema wa Bwana? Kwa nini tunajifunza wema wa Bwana? Kwa nini tunajifunza wema wa Bwana?